Ya pasta wetu pali hapa. Asante pasta, shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa ajili ya pasta wetu.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Inua mikono yako mwambie Bwana wewe ni Mungu. Shukuru Bwana na utukuse Bwana kwa wema na fadhili zake. Ametutetea, ametufikisha siku ya leo 31st of May, kesho ni June. Imechukua Bwana, imechukua neema yake. Inua mikono yako na kutoka moyoni ambia Bwana asante. Si kawaida kupatikana na afya, si kawaida kupatikana ndani ya nyumba ya Bwana, si kawaida kwa vile ulivyo, hata kama unaona ni kidogo ama umevinyiliwa, si kawaida. Rabakazataramakandarabazoterea. We worship you Lord and exalt you and glorify your holy name. Hakuna kama wewe Jehova. Tunakutukuza kupatikana ndani ya nyumba yako. Tunainua jina lako na kusema asante Bwana. Miezi 5 ya neema, miezi 5 ya ulinzi na utetezi kutoka Januari Bwana umetutetea, umetupigania. Ndio tumepatikana katika nyumba yako, tumepatikana mahali hapa tukuinue, tukutukuze na tulibariki jina lako. Imechukua neema yako Bwana, imechukua nguvu zako Bwana, imechukua mkono wako Baba.
Ndiyo Bwana.
Rimakazatarabarabara emazeterebere Baba, rabarabarabazataraba emakandarabazeterea.
Kabababos. Ndiyo Bwana. Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mwokozi.
Rikabaganda. Yes, Lord.
We worship you, Lord.
Oh, yes, we worship.
We exalt you, my Father.
Be exalted.
We magnify you, Lord. Hakuna kama wewe Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Uko hapa au unasikia pneumonia, unasikia unadungwa, unasikia pain. Inua mkono wako mbele za Bwana na usonge mbele, tuombe na wewe. Elawe bana wewe chambo. Hiyo sio jambo ya kawaida, ni roho ya giza inakuinukia na imeshindwa katika jina la Yesu. Ramakazata rabarabaraba zetere baba. Kura mama zata rabaraba. Kama uko hapa na unasikia roho ya pneumonia, unasikia unadungwa kwa kifua, unasikia sharp pain, the Lord wants to heal you. Rebazata rababa. Ramakazete rebere baba. Ora mama zata rabakanda rabazeka. Kuja kwa imani au kuji kwa wanadamu, unakuja kwa Mungu akupendaye na kukujali. Devil is a liar. Rema zata rabaraba. Chochote Mungu aliumba alisema ni kizuri, hata wakati wa baridi. Sio license ya magonjwa, sio license ya kufinyiliwa, sio license ya kufungana. Hata kukiwa baridi, unastahili kuenjoy good health, maana wewe ni mtoto wa Mungu.
Shalala.
Ramakazetere baba, navunja kila nira, navunja kila maroho ya pneumonia, kila maroho ya kudungwa, naivunja katika jina la Yesu.
Oh, yes. Oh, yes.
Huyu mpende Bwana anastahili kufurahia afya, anastahili kufurahia good health.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Makazota gonjeka remazeterebereba ora barabaraba, navunja kila pneumonia remazetereba vena losa, vena losa mwene, vena losa mapina na pina makevindu na pina makevindu, ondoka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ile hekalu la Bwana.
Katika jina la Yesu.
I speak the healing of God. I speak the healing of God.
Katika jina la Yesu.
I speak the healing of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Right now, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Rema zatarabaraba. Ora marabarabara. Kila nguvu ya giza, kila nguvu imejiinua kinyume na huyo dada, asifurahie ibada, asifurahie kuabudu, ninaivunja, ninaivunja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hili hekalu lako Bwana, itetee kutoka kichwani miguuni, afurahie good health Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Makazatarabaraba, remazetereba, iondoke, iondoke, iondoke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pata uponyaji, pata amani ndani ya mwili, ndani ya nafsi, ndani ya akili, pata amani ya Yesu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. It is well in Jesus' name.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunaweza keti uweponi mwa Bwana. Tuketi uweponi wa Bwana. Asante wageni wetu. Nafurahia Bwana Asante Tony kutuletea mgeni. God bless you. Amen. Asante wageni wetu, colleagues wa Mwalimu Faith, God bless you, na wageni wote. Amen. Ambao umekuja, Mungu awabariki sana. Amen. Tumefurahia kuwa pamoja nanyi, tumefurahia kutembelewa, tumefurahia kuwaona. Haleluya. Amen. Tutaenda kusikia neno la Bwana, utaenda kupata pointi na Bwana ataenda kukubariki. Amen. Topic ya leo ni upendo. Sema upendo. Yes, topic ya leo ni upendo. Hakuna kitu akifurahii upendo. Hata ng'ombe, hata mbuzi, hata umbwa, ule anaipenda inajua. Kulikuwa na kapusi ingine kwa nyumba, nikiingia kanakuja nikashike, na wale wengine wakiwa kanajishughulisha tu peke yake, lakini nikiingia anajua lazima akuje anikalie nimshike. Alijua napenda kumsikia na yeye anapenda kuja nimshike. Na ni pusi, si mtu, ni pusi tu. Haleluya. Ikiwa pusi anaweza realize upendo na akasongea mahali kuna upendo, ama ng'ombe anaweza realize upendo na akasongea ule anayempatia matawi yakifika, je, wanadamu ni aje? Haleluya. Tunaenda kujifundisha juu ya upendo wa Mungu. Haleluya. Love of God. Ambia jirani, love of God. Kuna upendo wa wazazi na watoto. Hiyo sababu ni watoto wako, sababu ni mzazi wako. Hiyo naturally unapata unawapenda ama unawajali. Ama upendo wa wale wameoana, huyu ni mme wako, huyu ni mke wako, unasikia uko na obligation ya kumpenda na kutenda mema kwa maisha yake. Na hapa tunaongea you the love of God. The love of God, agape love. Amen. Upendo wa Mungu ambao ni upendo Mungu ametupenda nao, na tunastahili pia kupendana na kuwa na upendo. Haleluya. Upendo ni kuonyesha kindness. Upendo ni kuonyesha huruma. Good feeling about somebody, about someone. Desire to do good, desire to preserve, desire to lift up or to protect. Haleluya. Yesu alisema kama mnapenda wale wawapendao, what difference do you have with the world? Alikuwa anamaanisha hata wale hawatupendi tunastahili kuwa na upendo. Tusome ile mstari Sunday school wamesoma, John 13:35. John 13:35.
Yohana 13 mstari wa 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amen. Tukiwa na upendo sisi kwa sisi, watu watatambua. Haleluya. Kwa hivyo wakati hatuna upendo, pia watu hutambua. Na wakati tuna upendo, watu watatambua sisi we belong to God. Haleluya. Kwa hivyo wale wana belong to God, Yesu anatarajia waishi maisha ya upendo, waishi maisha ya kupendana na kuinuana na kujengana na kuhurumiana. Then the world will know that you are my disciples. Hallelujah. Kwa nini watajua sisi ni disciples wa Yesu? Maana naye Yesu ni wa upendo. Ametuokoa sababu ametupenda. Ametufanya wake, watoto wake sababu ya upendo. Aliacha mbingu sababu ya upendo. Akasema nitaenda, nitakufa msalabani kwa ajili yao. Akaubeba msalaba. Haleluya. Dunia ilikuwa imetawaliwa na dhambi, ilikuwa imetawaliwa na shetani. Sababu ya dhambi ya Adamu ilikuwa ngumu kuokoka, ilikuwa ngumu kufuata torati, ilikuwa ngumu mtu kupendeza Mungu. Lakini Yesu akatupenda. Sema Yesu akatupenda. Ambia jirani umependwa na Yesu. Haleluya. Ikiwa Yesu amekupenda, haijalishi ule anakuchukia, maana hata faulu. Haleluya. Ikiwa umependwa na Yesu, mwingine ainuke akuchukie, hata faulu. Kwa hivyo Yesu alitupenda, akajitolea, akaja akawa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Amina. Na huu upendo ndio ulitutoa mikononi mwa shetani. Ndio ulitutoa kwa laana ya dhambi. Ndio ulitutoa kwa laana ya Adamu na Eve ile walitenda kule katika shamba ya Edeni. Ndio tukaambiwa amelaaniwa aangikae mtini. Yesu aliangikwa akabeba laana. Ndipo sisi tuwe tumebarikiwa, ndipo sisi tuwe tumependwa, ndipo sisi tuwe washindi ndani ya Kristo. Hallelujah. If you love me, if you love one another, the world will know that we belong unto God. Hallelujah. Upendo haushindwi. Wendo ndoe mawa. Wendo ndo sindawa. Hallelujah. 1 Corinthians 13:8.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 13 mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Amen. Kiswahili inasema upendo haupungui neno lolote. Na English inasema love never fails. Amen. Upendo does not fail. Yaani haikosi kufikia target yake. Ukiwa na upendo hakuna kitu utaweka upendo kifeili. Hata kama ni mtu mbaya na ukae na upendo. Haleluya. Na upendo hapa simaanishi urafiki. Kuna tofauti. Haleluya. Ule mwanamke walilala wawili, mmoja akalalia mtoto na akabadilisha. Huyo alikuwa na urafiki na mtu hafai. Basi akaweza kumbadilishia mtoto, akalalia ule wake na akambadilishia. Kwa nini? Huyo mama hakuwa na hekima. Maana ukiona analala wanabadilishana, inamaanisha walikuwa rumu moja. Haleluya. Kila mtu angekuwa rumu yake na amefunga, huyo akilalia mtoto wake angekuja kubadilisha. Kwa hivyo ukiona anabadilisha, walikuwa karibu. Kwa hivyo upendo haumaanishi ulete mtu karibu mwenye humjui. Au utasema sababu mimi ni mtu wa Mungu, nitaambia maandui, nitawaambia ile pesa niko nayo, nitawaambia vile watoto wangu wameendelea, Nitawaambia vile niko na mavictory. Lazima ukuwe na hekima. Amen. Upendo, Yesu alisema adui wako akiwa kwa shida msaidie. Haleluya. Akiwa anahitaji kitu mpatie. Lakini hakusema adui yako kwa rafiki yake alafu mpelekee shingo, si atakata. Unakuwa na hekima. Praise the Lord. Love never fails. Wakati tuko na upendo, hata kama tumezungukwa na maadui na tumejaa upendo wa Bwana, tutaweza kushinda hizo vita. Maana huyu adui wako hata akikukoroga, hata akiongea maneno ya kukukoroga, hautakorogeka, maana wewe umejaa kumsamea, umejaa kusema najua Mungu atanitetea, umejaa kusema God is on my side, unajaa kusema sina nafasi ya kushindana na nyama, sina nafasi ya kushindana na walio gizani, nitainua Yesu. Na wewe unapoinua Yesu, Yesu anakuja kuonekana. Hallelujah. Praise the Lord. 1 Samuel 18:1 and 4. Tunaongea juu ya upendo. Upendo wa Mungu Baba aliyetupenda nao. Na hapa tutaona upendo ndani ya Old Testament. Kuna ndugu hapa alidhihirisha upendo kwa ndugu yake mwenzake. Yes, soma.
Samueli wa kwanza kifungu cha 18 mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaiadiana, kwa kuwa alimpenda kwa roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Amen. Hallelujah. Daudi amemuua Goliathi na ameenda huko kwa Saulo palace. Ametembelea palace. Alipokuwa akieleza Saul what is going on, Jonathan mtoto wa Saul akapenda Daudi sana. Moyo wake ukaambatana na Daudi. Akawa amesikia Daudi ni mtu mzuri, Daudi nimempenda. Hapa inasema roho yake ikaambatana na Daudi. Haleluya. Kiulimwengu, yaani dunia hii, watu hupendana na klasi zao ama tribe zao ama level zao. Ndio wazungu wanasema birds of the same feathers fly together. Yaani zile ndege ziko na manyoya the same, wana fly together. Lakini hapa, haleluya, huyu Jonathan amelelewa kwa palace. Yeye anakaa palace. Haleluya. Hata ngozi yake inakaa palace. Hata maongeo yake inakaa palace. Si amelelewa huko na walimu na kuprotectiwa na siagi na kila kitu. Lakini Daudi mwana wa Yese ametoka huko msituni, amelelewa na kulisha ng'ombe. Hata alikuwa analisha mpaka wanasahau kama ni one of them. Tita wenukanga ni kama hakuwa anarudi nyumbani. Lakini Jonathan hakujali, haleluya, hakujali ati huyu ni wa msituni, huyu ngozi imekauka, huyu amekaa na wanyama siku nyingi, hata ni kama ananuka kondoo, hata ajui language ya mtaani. Alimpenda. Haleluya. Hii ni upendo wa Mungu which is unconditional.
Hakujali background, hakujali vile alivyo, alimpenda na mioyo yao ikashikana. Haleluya. Mpaka akatoa nguo yake ile ya kifalme ametengenezewa huko kama mtoto wa Saulo, akapea Daudi. Hata upanga wake akampea, akaambia Daudi, ukipigana pigana na huo upanga. Na akatoa njoo yake akampea, kumaanisha alimpenda kabisa. Haleluya. Alimpenda. Wakati baba yake anataka, anamuonea wivu, anataka kumuua Daudi, Jonathan alikuwa anaambia Daudi, haleluya, anamwambia unawindwa, unawindwa na baba yangu, anamficha ama anatuma mtu, watu wanamwambia, anaweza anatoroka asiuawe. Haleluya. Kuna kitu Jonathani aliona ndani ya Daudi. Aliona Mungu wa Israeli, aliona huyu mtu ako na Mungu, alafu akampenda na akajitolea kukaa na yeye. Praise the living God. Haleluya. Kuna kitu kizuri Jonathani alipanda ndani ya Daudi. Na wewe wakati unatoa upendo, toa kabisa na moyo wako wote. Haujui huwa upendo unapanda utavuna lini, haujui utavunaje, haujui kama ni mtoto wako atakuja kuvuna au ni nani. Haleluya. Tuangalie 2 Samuel 9:1. 2 Samuel 9:1. Tuone Jonathani akivuna. Akivuna upendo, alipenda Daudi hata kama alikuwa wa mashambani, hata kama alikuwa na ngozi imekauka na yeye yake ni nyororo, ni ya palace, lakini alipanda upendo kwa mtu wa kufaa, kwa mtu wa kuonekana na sura kama yake ama level yake. Yes, soma.
Samueli wa pili kifungu cha 9 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Endelea.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu na kumuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumishi wako.
Fika hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Huu wakati Jonathani, Saulo wote walikuwa shauawa kwa vita, naye Daudi amekuwa mfalme. Daudi akauliza, haimondo tiale, hakuna mtu amebaki katika kizao cha Sauli nimuonyeshe favor, nimuonyeshe upendo kwa ajili ya Jonathani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza pata baraka ilipandwa na babu yako ama shosho yako, huwa umepata baraka, kumbe umeonyeshwa kibali na kitu ilipandwa na mzazi wako. Haleluya. Ama upande kitu mtoto wako aje kuvuna ukiwa hauko karibu. Akauliza, hakuna mahali ni mfalme anauliza. Kukakuwa na mtumishi mwingine anaitwa Ziba. Yaani Ziba alikuwa ana concentrate na the negative. Akasema kuna mtoto kiwete Daudi hakuwa anataka kujua ni kiwete ama ako aje. Haleluya. Mbora ni wa nyumba ya Jonathan. Mbora baba yake ni ule alimpenda. Haleluya. Praise the Lord. Unajua kuna watu wakikuintroduce, wana introduce ile side mbaya na uko na side zingine nzuri. Haleluya. Hata kama anakunywa bangi, si useme ako strong. Haleluya. Hata kama ako na mulasta, si useme anasaidianga watu. Haleluya. Anaweza kazi hata kama ni ya kulima. Yaani Ziba alikuwa ana concentrate na ile ya kilema. Haleluya. Hakujua kuna baba alipanda. Hata kama ni kilema, kuna baba alipanda. Praise the Lord. Kuna baba alipanda ndani ya maisha ya Daudi. Kwa hivyo unaharibu wakati. Bishop alikuwa anasema you are waste time. Yaani unaharibu wakati unapoongea juu ya kilema. Maana kuna baba alipanda na ni wakati wa mtoto wake kuvuna. Praise the Lord. Akaenda akaletwa. Alikuwa anashangaa ni makosa gani nimefanya. Kumbe si makosa, ni wakati wa kukumbukwa. Haleluya. Jonathan na Daudi walipendana na mioyo yao ilikuwa neat together. Hata Jonathan ashakufa na amesahaulika. Daudi anafuata uzao wa ule walikuwa wanapendana, wa ule alikuwa anaonyesha upendo. Great is love. Love iko na nguvu sana. Haleluya. Love inaweza vuta vizazi na vizazi, na ndio Mungu alitupenda na upendo wa ajabu. Amen. John 15:13 to 17.
Yohana 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mbalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana.
Amen. What manner of love? Yaani ni upendo wa aina gani? Yesu alitupenda. Na sio sisi tulimchagua, ni yeye alituchagua. Sio wewe uliona akiwa mzuri, yeye ndiye alikuona ukiwa mzuri. Haleluya. Ikiwa Yesu ndiye amekuchagua, sasa mtu ni nani? Haleluya. Mtu ni nani akwambia hufai? Na Yesu aliona unafaa, akatupenda, akaweka maisha yake chini kwa ajili yetu, akabeba msalaba kwa ajili yako, akabeba msalaba ili mimi niweze kuitwa mshindi. Bwana asifiwe. Wakati unasema katika jina la Yesu, inakuanga rahisi, lakini kufika hiyo nafasi haikuwa rahisi. Kupata hiyo nguvu, kupata hiyo jina, kupata huo uwezo haikuwa rahisi. Ilimchukua Yesu msalaba, ilimchukua Yesu Gethsemane, ilichukua upendo wa Bwana. Akalia akasema, kama ni mapenzi yako niondolee hii kikombe, lakini sio vile nataka, ni vile wewe unataka. Kikombe haikuondolewa, alifanya kutiwa nguvu, akaendelea mpaka akafa msalabani kwa ajili yetu. Yesu aliweka uhai wake chini, na ndipo anatuita marafiki, anatuita marafiki zake, na anasema alitupenda na upendo mkubwa, na sisi tukae na upendo mkubwa. Praise the Lord. Hallelujah.
Mara nyingi watu wanakosa upendo kwa kukaa na watu wasio wa upendo, kukaa na watu wanaotesana. Na watu wanaanza kukaa na watu wanaotesana hata wakiwa wadogo. Tukiwa wadogo ulikuwa unaona mama Kaya sijui na Ojwang wanatesana hivi, wanatesana hivi, mko kwa nyumba wanafanyana hivi, wanaenda kwa hoteli wanatesa. Yaani unaona umeshinda kuona watu wanatesana kwa kipindi hiyo, ndio inakuwa live. Mtoto anakuwa akiona watu wanafanyiana mabaya, wanafanyiana chenga, kama ndio lifestyle. Lakini Yesu alitupenda na anataka tupendane na tuishi maisha ya kupendana. Haijalishi shetani anakuletea picha gani, upendo ndio kitu. Amen. Labda umekaa, umegrow katika environment ya maisha ya revenge. Unanifanyia hivi na mimi naenda ninaota, ninafikiria vile nitafanya zaidi, nikuje ni revenge. Ndio niki revenge, daimoni iliyo ndani yangu ifurahie. Sababu si roho anafurahianga, ni pepo inafurahianga revenge. Na hapa Yesu anatuambia revenge is mine, I will avenge for you. Ukiachia Mungu akulipishie, analipisha zaidi ya vile wewe unaweza lipisha. Lakini wewe ukianza kulipisha, unapoteza furaha, unapoteza upendo, unakuwa hurt, moyo wako unaumia, unakuwa hauwezi omba vizuri, hauwezi kaa ndani ya roho. Tumeambiwa tukae ndani ya upendo. Hallelujah. This love God has shown us, and we are his friends if we do what he commands us to do. Na ana command tukae ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyakati za mwisho watu wamejaa chuki na wanaona chuki kama ndio uungu, lakini uungu wa Kristo ni wa upendo, ni wa kuvumiliana, ni wa kuinuana, ni wa kujengana. Sio kusema ikiwa hawezi sauri yake, ikiwa ako na shida, shida yake ama mambo yake, mimi naendelea na yangu, yeye aendelee na yake. Yesu ametuita tukae ndani ya upendo na tubebeane mizigo. Haleluya. Unibebee mzigo na mimi nikubebee mzigo, na tuinuane na tujengane. Jesus has loved us and he has laid down his life for us. Praise the Lord. Ni mara ngapi wewe kama mtu wa Mungu umeona shida ya mtoto wa jirani, ama umeona shida ya rafiki yako, ama kuna shida ya ndugu zako, na unasema hii wiki sitakula, nitafunga na nitaomba, nikemee hiyo maroho, nikemee hiyo giza, niiondoe ndani ya hiyo family. Hiyo kitu nimeona ndani ya hiyo family, nitachukua nafasi nifunge na niombe na nikemee hizo nguvu. Do you lay down your life for others? Yesu ali lay down life for others, for us. Lakini wakati ni yako, wakati shida ni yako, wakati ni wewe umefinyiliwa, hata utalala. Utaomba, uombe usikie ni kama Mungu hajasikia, uombe tena, ufunge, ukemee, ukeshe, ujiondoe kwa hiyo shida yako. Na mbona haubebi mzigo wa shida ya mwingine? Mbona ukosi usingizi juu ya shida ya mtu mwingine, lakini unakosa usingizi juu ya shida yako? Yesu aliacha mbingu kwa ajili yetu. Haleluya. Huyu roho wa upendo atuingie, huyu roho wa kujali wengine atuingie. Uwe unaweza panga, nitaenda Katoloni juu ya my neighbor. Hallelujah. Si kwa sababu kuna kitu mbaya amenifanyia, lakini nataka nimuitishe. Hallelujah. Alafu unaenda unaambia Bwana, ni Mutiso Bwana, ni Mutiso Bwana, mkumbuke hii mapombe yake, hii kutesa nyumba yake, mkumbuke Bwana, mkumbuke Bwana. Hallelujah. Wakati wewe hauna shida, unabeba shida ya mtu mwingine. Hallelujah. Kwa nini hatubebi shida ya watu wengine? Maana hatujajua ya kwamba tunafaa kukuwa na upendo na kujali. Hallelujah. Na kujali maisha ya watu, hata wale Mungu ameleta kwa maisha yetu. Labda ni colleague, labda ni neighbor, labda ni brother yako, ama ni uncle yako. Amen. Unabeba. Romans 5:8.
Warumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amen. Jesus demonstrates his love to us, that even when we were still sinners, wakati tulikuwa hapo ndani ya dhambi, Yesu alitupenda. Hakusema mkuwe wazuri kwanza alafu niwapende. Alitupenda tukiwa hapo tu, tukiwa hapo kwa hiyo udongo, hiyo matope. Alitupenda tukiwa hapo. Haleluya. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, baba yake alimpenda akiwa hivyo tu, akamkaribisha, akamrudisha nyumbani, akasema ulikuwa umepotea na sasa umepatikana. You don't qualify the love of God. The love of God has just loved us. Mungu ametupenda tu. Usifikirie umependwa kwa sababu umetoa. Usifikirie umependwa kwa sababu umeomba. Usifikirie umependwa kwa sababu kuna kitu umefanya. Mungu amekupenda kwa neema tu. Haleluya. Mungu amekupenda na upendo wake kwa neema. He has demonstrated his love to us, that while we were still sinners, akatufia msalabani. Tukiwa tu tungali wenye dhambi, akakufa msalabani ili sisi tuweze kupata uzima na uzima wa milele. Amen. Romans 8:35 to 39.
Warumi 8 mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
Amen. Ni nini itakutoa kwa upendo? Ni nini itakutoa kwa upendo wa Kristo? Dhiki sitakuwa, upanga utakuwa. Ni nini? Haleluya. Hebu fungua hapo. Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Nani atakuondoa kwa upendo wa Kristo? Ni dhiki au adha? Adha ni nini? Distress, tribulation. Is it tribulation or distress or persecution ama famine ama kutokuwa na nguo ama peril ama sword? Hallelujah. Disciples wa Yesu wengine walichinjwa, Wengine waliangikwa, wengine waliwekwa kwa mafuta na hawakukaa na Yesu. Hawakuondoka kwa imani. Ni nini itakuondoa katika upendo wa Kristo? Ni shida gani itakuja juu ya maisha yako uache kumpenda Bwana? Useme Yesu simpendi, useme ana faida kwangu, sioni haja ya kukaa na Mungu. What will separate you from the love of Christ, aliyeweka maisha yake chini kwa ajili yako, aliyeacha mbingu kwa ajili yako? Anasema hapastahili kuwa chochote, pastahili kuwa chochote ya kukuondoa ndani ya kumpenda Bwana. Hatupendi Bwana maana tuko na kila kitu. Tunapenda Bwana mahali tulitambua siri ya wokovu. Haleluya. Katikati ya wiki hapa tulikuwa na somo ya what kind of fire are you going through? Unapitia moto wa aina gani? Tukaona Shadrach, Meshach and Abednego walisema Mungu wetu atatuokoa kutoka kwa moto wako wewe Nebukadnezar. Mungu atatuokoa na moto wako, lakini ijulikane kwako ya kwamba hata asipotuokoa hatutainamia. Hallelujah. Imagine such a decision. Tunajua Mungu atatuepusha, lakini Nebukadnezar, pata habari, hata asipotutoa kwa hii moto yako, ujue ya kwamba kuinama hatutainama. Na wakaamua hawatainama. Nebukadnezar akawa furious, very furious. Akasema moto iongezwe mara 7, na moto ukaongezwa mara 7, mpaka wale walikuwa wanawatupa ikawalamba. Walikuwa wanawatupa wao kwanza wakachomeka, lakini walipofika ndani ya moto, yeye Nebukadnezar mwenyewe akasema tumetupa wangapi? Yaani amesahau record. Anashangaa, anaona wanne, ametupa watatu na anaona wanne. Na kwanza yeye mwenyewe ndiye ako na ushuhuda, huyu wa nne ako very unique, anakaa son of God. Hallelujah. Maadui kumbe wako na ushuhuda ya kwamba unakaa kuwa na son of God. Na shangaa alikuwa ameonea son of God wapi? Lakini kitu ilimwambia hawa si kawaida, huyu wa nne si kawaida. Hii moto yako umewachomea, hii moto yako umewawakishia, kuna kitu unique ndani yao. Haleluya. Wale walikuwa wanawatupa walichomeka, lakini Shadrach, Meshach na Abednego nywele zao, nywele ndio kitu ya kuchomeka mbele, sababu ni light. Nywele zao, haleluya, hazikuchomeka, maana moto wa nne. Haleluya. Ambia jirani, nina moto wa nne. Huyo ni kama haelewi, ambia yule mwingine, nina moto wa nne. Haleluya. Ndani ya moto nina moto wa nne. Haleluya. Kuna kawimbo kalikuwa kanaimbwa na watu wa Kinondoni walipokuwa wanakuja maturity kitambo. Tulikuwa tunakaribisha maturity watu wa Kinondoni. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Haleluya. Kukakuwa na mtu wa nne ndani ya moto. Sasa ni nini itakao kutoa?
Ni moto gani itakao kuseparate na the love of God? Aliyekupenda ukiwa upendeki, aliyekuondoa ndani ya dhambi, aliyekupatia jina, aliyekupatia mamlaka juu ya kila nguvu na uweza wa giza, ni nani itakuondoa? Haleluya, ndani ya upendo wa Baba? Akasema hakuna. Hakuna kitu ya kukuondoa ndani ya upendo wa Baba aliye demonstrate kwetu. Haleluya. John 4:35.
Yohana 4 mstari wa 35, amsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yanakuja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu muyatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Amen. Look at the fields. Usiseme kuna mbaki miezi 4. Usiseme si wakati wa mavuno. Usiseme ngano haiko tayari. Look at the fields. They are ready for harvest. Tumependwa na sisi tuonyesha upendo. Yesu alikuwa anawaambia juu ya kuhubiri Injili. Msiseme the harvest is not ready. The harvest is ready. Lakini harvesters, watu wa kuvuna, watu wa kuvuna wamejawa na mashughuli. Watu wa kuvuna hawana nafasi. Watu wa kueneza Injili wamejawa na mashughuli, hawataki kuvuna, hawataki kuambia watu Injili. Yesu akasema, do not say there are still 4 months and then comes the harvest. Behold, ama tazama, ama fungua macho. Look at the fields, they are ready for harvest. Praise the living God. Hallelujah. Nitauliza kama Pastor Nzola, ya mwisho wakati umehubiria mtu ni lini? Ya mwisho. Yaani ulishuhudia mtu lini ya mwisho? Hallelujah. Na unapitana nao. Unapitana nao kwa kioski ukinunua mboga. Unapitana nao kwa shamba. Wengine unawapea kazi. Wengine ni unakutana nao kwa ngari. Ya mwisho nini? Kuambia mtu Yesu anakupenda. Haleluya. Kitu inakuambia ataki, huyo ni shetani. Anakuambia ukimhubiria Yesu unamsumbua. Hiyo ni giza. Haleluya. Mi napenda hata wale watu wanahubiri yanga kwa gari. Hata kama wanahubiri na wanaitisha pesa. Napenda maana wameinuka na wamehubiri. Bwana asifiwe. Mbona mimi ni mchungaji na sijainuka? Sijainuka niwaambie. Na yeye ameinuka, amesema Yesu anawapenda. Haleluya. Hata kama watu wanasema, watu wanapenda kuhubiri hapa, wapewe pesa, wanapenda kuhubiri, wapewe pesa. Si wewe uinuke, uhubiri na usiitishe pesa. Haleluya. Si uinuke, uwaambie Yesu anawapenda, ninawaombea safari nzuri na mtaokoka, na neno la Mungu linasema hivi. Na uwaambie mimi sitaki kuitisha pesa. Kama kwanza kuna hitaji hujatoshea fare, naweza kukuongezea. Haleluya. Hao wanahubirianga. Na wewe uko na hiyo chance, unaweza hubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Demonstrate the love of God kwa kuambia mtu injili. Kuna mtu umekaa naye na hujawahi mwambia injili. Nataka huyo mtu umwandike mahali, maana hii wiki lazima umwambie injili. Haleluya. Huyo mtu uko naye, kuna mtu umekaa naye na umwambiangi injili, unasema utamsumbua. Unamsumbua ukiacha akae na pepo.
Au msumbui ukimwambia injili. Unamsumbua ukiacha akae na shetani. Hiyo ndio kumsumbua. Haleluya. Bwana asifiwe. Masi hata customer akikuja kukula muogo unamwambia injili. Unamwambia Yesu anakuhitaji. Shetani asikwambie si utafukuza customer. Hautafukuza customer kwa kumwambia Yesu. Haleluya. Hata akienda akiwa na Yesu ni afadhali kuliko akae pale na aende jehanamu. Ulipendwa na wewe pendana. Haleluya. Yesu alikuonyesha upendo na the fields are ready. Siku ingine nilishuhudia mama mwingine tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Nilikuwa sana, yeye alikuwa secretary. Sasa hiyo siku nilishikwa na kumshuhudia, nikamshuhudia, nikamshuhudia, unajua tuko tu job. Nikamshuhudia juu ya Yesu na nikaona sasa hatutakaa sana, si tuko job, principal wanaweza kuja tupate hapa tunashuhudiana. Mimi nikamwacha nikaenda. Nikarudi kwa ofisi yangu. Alafu akaniambia, na sasa mbona hujaniombea niokoke? Yesu akikuja wewe tu tuizo kumai wake ndio wewe wa maana. Si Yesu akikuja nitaachwa, hii kazi itakuwa tu bure. Nikaona kweli Yesu akikuja hii kazi itakuwa tu bure. Haleluya. Nikarudi nikamwombea wokovu. Bwana asifiwe. Mbona unaogopa kushuhudia na uongopi kuongea tu maneno ya siasa, ya serikali, mambo tu hayawasaidii, hiyo mnaongea. Lakini ya Yesu unaogopa. Kwa nini unaogopa? Shetani anakuzuia. Haleluya. Mbona uogopi kusema mmekatwa mshahara, lakini unaogopa kusema Yesu anaweza kukuokoa? Yaani hii ya kukata mshahara mnashirikiana, mnashirikiana, myothongotana. Hii ya Yesu ndio unasikia ni kama nakosea, ni kama namkosea. Kumkosea ni kutomwambia Yesu. Kukosea mtu ni kutomwambia Yesu. Demonstrate the love of God. Hallelujah. Tell somebody about the love of God. Amen. Our pastor alitoka Kambo juu ya kushuhudia. Alienda Life Ministry akafundishwa winning souls for spiritual roles. Na akaenda Kambo akawa anashuhudia mpaka Bishop Mutua akamtumana, akaambia Nzambo, nitumie huyo mchungaji, nataka akuje tushuhudie. That is how he moved from Kambo to Machakos. Hallelujah. And we have to tap from that grace. Hiyo ya kushuhudia watu. Unashuhudia mtu, unamwambia ingia kwa Yesu na unamvuata. Hata kama utampea fare akuje kanisani, unampea fare. Hallelujah. Si injili iko na gharama. Hallelujah. Usipende ile injili haina gharama ya kuambiwa utabarikiwa, utabarikiwa. Utabarikiwa na pia utabeba msalaba. Utasaidia mtu. Utashuhudia mtu na utamwambia akuje kanisani. Na akikwambia ana fare utampatia fare. Hallelujah. Akikwambia kuna kitu anahitaji, utamwombea, utamtenga. Hallelujah. Na marafiki ambao hawafai, ili akae na marafiki wanaofaa. Kwa hiyo mtu umeandika. Umeandika kwa moyo ama umeandika kwa simu ama umeandika kwa kitabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo mtu utamshuhudia. Hiki ikija kuisha, usipomuona ujaribu tena next week, uhakikishe umempata na umemshuhudia. Haleluya. Hata wengine wajui, ukikutana na wao waulize kama wamekutana na Yesu. Haleluya. Uwaambie vile Yesu anawapenda. Na unaposhuhudia, nilikuwa naambia ibada ya kwanza, unaposhuhudia hata wewe unajiponya. Nikuambie ukweli. Unaposema Yesu anaweza na Yesu atakutendea na hakuna mlima mbele ya Yesu, Unaambia mtu mwenye dhambi hivyo. Unamwambia shetani hana nguvu na mamlaka juu yako. Nakwambia hiyo maneno unaongea inakuja kwako inafanya kazi. Praise the Lord. Ikiwa kuna pepo imekukalia, anza kushuhudia. Anza kuambia watu vile Yesu ako na uwezo. Hiyo uwezo inakuingia, maana wewe unakuwa kama njia ya neno. Njia mtaro. Amen. Si mahali maji inapitianga kuna kuanga na nyasi kule kwingine kukikauka. Mahali kuna mtaro. Sio mtaro inakuanga na nyasi. Haleluya. Kwa nini? Inakuanga na nyasi maana maji upitianga hapo. Kwa hivyo wewe ikiwa Yesu anapitianga kwako akiendea wengine, utabaki umezanzamuka. Utabaki kusanzamuka ni nini Kiswahili? Utabaki uko na matawi mabichi. Utabaki unaonekana vizuri. Maana Yesu anapitianga kwako akienda kwa watu. Yaani unamtaja, unataja uwezo wake, unataja nguvu zake, unataja mamlaka yake, unataja upendo wake, hata wewe unakuwa refreshed. Praise the Lord. Wakiokoka unabarikiwa zaidi. Wasipookoka unakuwa hata wewe umejijenga. Praise the living God. Maana umeruhusu neno la Bwana itoke kupitia kinywa chako. Kwa hivyo upendo tuliopendwa nao hatutanyamazia. Ambia jirani hatutanyamazia. Hatutanyamazia huo upendo. Ni lazima tuambie watu. Ni lazima tutangaze. Haleluya. Na unajua sisi tunatangazanga wiki ya pili tukiwa pamoja. Lakini sasa hii si ile ya kungojea pamoja. Ya kungojea pamoja is only 2 hours. Na tunastahili kuwa tunashuhudia masaa yote. Whenever you get an opportunity, unaambia mtu wewe Yesu anakupenda. Ushakutana na yeye, unajua Yesu kama Mwokozi na mlinzi wa maisha yako. Akikwambia ajui, ama ukiona ni kama ajui, unamuuliza peke tu miketu ma haleluya. Peke tu miketu moto za Yesu. Kuna jambo inaweza kukuzuia kumpokea Yesu. Akisema hakuna jambo inaweza kumzuia, unamwombea wokovu. Haleluya. Ukimwombea wokovu akisema Yesu ingia, hata kama hatabadilika sana saa hiyo, kuna kitu imetendeka, maana ametamka. Haleluya. Ametamka akasema Yesu ingia. Na ni wewe unastahili kuonyesha huo upendo kwa huyo mtu. Praise the Lord. Ni wewe uko na yeye, labda hata ni dada yako, mnaongea mambo mengi na hujawahi mshuhudia, unavaa umshuhudie apokee Yesu. Haleluya. Ni customer wako, unavaa umshuhudie apokee Yesu aokoke. Haleluya. Mungu amekupea hiyo biashara, uwe unaweza kutana na watu. Mungu amekupea hiyo kazi, uwe unaweza kutana na watu, uwaambie mambo ya Kristo. Haleluya. Sasa ni furaha gani tukujange hapa kila siku tunaimba ni wewe, ni wewe, ni wewe, mwe nowe, nowe. Tunarudi nyumbani na hatuzai, tunastahili kuzaa. Haleluya. Tunastahili kuzaa, hata yeye Mungu afurahie. Vile familia zinafurahia kupata mtoto, hata na yeye Mungu afurahie kupata mtoto. Haleluya. Ukuje uanze kumfundisha, umwambie, ukiambiwa Bwana asifiwe unasema amen. Bwana asifiwe, amen. Basi umemfundisha kuongea lugha ya mbingu, maana ni mtoto. Haleluya. Praise the Lord. Tusimame. Leo tuko na assignment. Vile tumependwa, hata wageni tuko na assignment ya kuambia watu Yesu. Na uzuri, hakuna mtu ana mtu anaweza ambia. Hakuna mtu hapa anaweza sema sikutani na watu wajaokoka, ama sijawahi come into contact Mimi mahali naendanga ni watu wameokoka, ni haleluya, kazini ni haleluya ameni, sokoni ni haleluya ameni, nyumbani ni haleluya. Hakuna. Inua mkono wako mbele za Bwana na umwambie Bwana, nainua macho sasa. Amesema lift up your eyes and look at the fields. Usiseme kuna miezi 4 and then the harvest. Inua macho sasa na uone. Ambia Bwana, nifungue macho. Nifungue macho nione vile kazi ilivyo nyingi. Nifungue macho nione vile naweza shuhudia. Nifungue macho nione vile hata kushuhudia itanijenga mimi. Haleluya. Itanifanya niende niombe. Itanifanya niende niitishe hiyo nafsi. Itanifanya niongee ukuu wako na nguvu zako. Jiombee, maana utaenda kuonyesha upendo. Umependwa wewe na wewe utasambaza upendo. Umependwa na Mungu na wewe uta extend your hand to show love to somebody, to show love of God to somebody in your life. Reba kandalaba, inua macho yako uone. Acha kukaa na watu wanaenda jehanamu, hutaki kuwakosea na ndio unawakosea zaidi, maana hutaki kuwakwasa na bado wako ndani ya shetani, wako ndani, wako zaidi ya kukwaswa, maana wako gizani. Ambia Bwana, nifungue macho, nikuwe ninakea, nikuwe ninajali watu kuokoka, nikuwe ninajua nilipendwa na mimi nisambaze upendo. Rima kanda rabaraba shendere bakanda rabaraba. Kura marabaraba zetere barabaraba. Kura makanda rabaraba zeta rabaraba. Kura makanda rabaraba zeterea. Itisha moto, itisha moto atoke kwa dhambi. Hata si lazima wale wako tu, hata wale sio wako, hata wale amuko related. Ambia Bwana, naombea fulani, labda ni mfanyikazi, labda ni jirani, raba kanda raba zeterea, labda ni mtoto wa ndugu yako ama ni angoli yako. Oh, ambia Bwana, ambia Bwana, ninadai, nadai maisha yake, nadai maisha yake. Kuna jina umeandika, kumbe jina una tag, umeitaga ili umwombee, uhakikishe ameokoka, umehakikishe amebadilika, uhakikishe amepata Yesu. Wacha kulea mashida yako kila wakati, lea mashida ya Mungu. Mashida ya Mungu ni watu waokoke, mashida ya Mungu ni watu wabadilike, mashida na Mungu ni watu wasiende jehanamu, watu wasijae mapepo na mashetani. Reba kanda rabaraba, rema zeta rabaraba, rema kanda rabaraba. My Father, my God, what a manner of love, what manner of love. Rema zete reba reba, what manner of love. Reba kanda rabaraba, kora maraba zekerea. Umetupenda na upendo wa ajabu, umetupenda na upendo mwingi. Reba zete rebe rebe reba, upendo utokaokoka, upendo utokajua Yesu, upendo utukafanyika wana wako Baba. Tuwezeshe kuzaana, tuwezeshe kuzaa uva wakaindoga, tungebabi tuwa wakaindoga, tuzae kinafanana nasi, tuzae vinafanana nasi Bwana. Reba za taraba zete reba, tuzae zinaonekana kama sisi Baba. Rema kanda raba raba, kura maraba raba zeterea, rema kanda reba kanda reba kanda reba kanda raba zata raba, rema kanda raba zeterebereba, rema kanda raba raba zeterea. Na kuamini Bwana, na kuamini Bwana, na kuamini Jehova, ya kwamba Bwana huyo mzee atafikia huyo mzee mwingine, atafikia huyo kijana, huyo mama Bwana atafikia mama mwingine. Reba zete rebaba, rema kanda raba zeterea. Tufungue macho Bwana, tufungue tujue hakuna muda, hakuna miezi 4, hakuna muda wa kungoja. The harvest is plentiful, the harvest is plentiful. Reba sete rebaba, in our neighborhood the harvest is plentiful. Reba sata raba raba, rema kanda raba raba, rema zeta raba. Tawala, tawala Yesu, tawala, tawala mwana wa Mungu, tawala. Raba kanda raba raba. Tufungue macho Bwana, tufungue macho tuone, tuelekeze, tuelekeze kwa kazi yako, tuelekeze Bwana, tuelekeze. Ulitupenda, ulitupenda Baba, ulitupenda Jehova, tuwezeshe kukaa ndani ya upendo huu Baba. Ni asante, Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme. We pray, Lord, we pray, Lord, that we will not fear to speak about your goodness and mercy, that we will not fear to speak about salvation, that we will not fear to tell people about the love of God. Reba satarabaraba, reba satarabaraba, reba satarabaraba, reba satarabaraba, reba satarabaraba, reba satarabaraba. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Tuketi, tuketi. Ambia jirani, nimebadilika. Nitashuhudia mtu. Ambia yule aliyesaidia ile ingine, nitashuhudia watu. Hallelujah. Utawashuhudia na mimi nitawashuhudia. Haleluya. Niwaambie upendo wa Yesu, niwaambie vile Bwana anaweza kuwaokoa. Na mimi najua nikiwashuhudia nitakuwa pia hata mimi najijenga, hata mimi nainuliwa, hata mimi najibiwa, hata mimi natumika. Haleluya. The more you are used, the more you are sharpened. Amen. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Bahasha ya kaki utaweka ile sadaka ambayo ni fungu ya 10, na bahasha ya white utaweka ile sadaka iko kwa simu. Tunaendelea kujiandaa kumtolea Bwana sadaka.
Nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Manenge isu na mayandika offering. Oinenga mubuko. Ikiwa umepata bahasha ya brown for offering, utaandika ni offering, sio tithe. Ukipata bahasha ya kaki na tio tithe, utaandika ni offering. Utaandika ni offering. Basi naamini tumeshika sadaka zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukishika sadaka zetu, nataka niwashuhudie. Bwana asifiwe. Oh, Mama Trisha umekuja.
Congratulations. Shangilia Bwana kwa Mama Trisha. Hallelujah. Amen. Amekuja na mshirika ingine. Hallelujah. Shangilia Yesu kwa mshirika mpya. Amen. Hallelujah. Amen. Tunashukuru Bwana. God bless you. Tukishika sadaka zetu, Mungu ni mwaminifu. Praise the Lord. Wakati tunamtolea Bwana na tunamtolea na uaminifu, Ngai ndomba, Mungu adaiwi. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati pastor alienda kuona Bwana, hiyo Sunday niliingia nikasema kile alikuwa anatoa nitatoa. Na sikuwaambia, maana sikutaka nishindwe kabla, sikutaka niongee kabla haijamea mizizi inishinde. Si Yesu alienda kufichwa Misri mpaka Pilato akakufa ndio akarudishwa. Na Mary akaweka hizo maneno moyoni mwake akifikiria. Sikutaka kusema, Bwana asifiwe. Na nikasema hiyo ndio nitatoa. Na nikatoa kama miezi 3 nikaongezea. Haleluya. Na hii Januari, sijui ni Januari ama ni lini, nikasikia nimenguzwa. Ni hii mwaka tu tukiendelea. Bwana asifiwe. Nikasema kila ibada, hata ikiwa ni ya katikati ya wiki, nitatoa ngiri. Praise the Lord. Na nikawa wakati napata pesa nazipanga, hata ukiniambia huna kitu, hizo ni za sadaka. Haleluya. Nakwambia Mungu ni mwaminifu. Praise the Lord. Hii mwaka dada mwingine alisema mimi nataka kwenda Ngone Mwaito ya pastors na nitaenda kwa Mama Suzette. Si mliona hapa mwezi wa kwanza ama ni wa pili? Wakakuja hapa wakalete vitu nini. Haleluya. Na Mungu amehakikisha sikosi. Haleluya. Amehakikisha ile noti natoanga ndio iko kwa mfuko, hata ukiingia saa hii na usiingie. Haleluya. Amen. Mungu amehakikisha amenipea. Jana msichana tulisomesha na akaenda na hakuwa anakumbuka, alileta mama yake, ndugu zake, watu wake. Si Jaledi ulikuwa pale? Jaledi ndio alikuwa catering. Maana mahema usiseme, decoration usiseme. Haleluya. Akaleta kitu hapo akasema huyu mama alililea, na hakuwa anakumbuka hiyo miaka yote. Mungu amemfanya akumbuke. Haleluya. Ili nipate baraka. Bwana asifiwe. Mungu akanitengenezea njia, na Mungu anatengenezanga njia. Yaani let me tell you, when you give unto the Lord faithfully. Haleluya. Mungu akatengeneza njia. Nilikuwa nashangaa ngeza kuwe tangi ndi nimeletewa tangi ya maji. Haleluya. Sasa ni fundi ajenge. Amen. Hata mbuzi ziko, hata nini iko, hata mbando. Sasa mbando tutamaliza lini Abigail? Mbando ya unga. Sasa sisi tutamaliza. Bwana asifiwe. Na vile tunakulanga kaugali kidogo, sio vile nilikuwa na vijana wengi wameenda college, wameenda mashule, sasa tuko wachache. Mungu ni mwaminifu. Praise the Lord. Ukiamua kile utatolea Bwana, mtolee. Na nilianza tukiwa hapa kwa mbao. Nikasema nitakuwa ninatoa 500. Na nikawa ninatoa 500 Jumapili. Haleluya. Naye Mungu akahakikisha ataendelea kunibariki. Ataendelea kuniinua. Haleluya. Kwa hivyo wakati unakuwa mwaminifu kwa Bwana, nilikuwa nataka niseme hivyo ukiwa umeshika sadaka. Mungu hadaiwi. When you give unto the Lord faithfully, He knows Where you can get resources. Yeye ndiye hutupa nguvu za kupata utajiri. Money is spiritual. Wewe mtu wa Mungu ujue money is spiritual. Usione watu wa majini ndio wanaweza pata pesa. Hata wewe mtu wa Mungu ukiwa mwaminifu kwa Mungu utapata pesa na njia za miujiza, njia za Mungu. Haleluya. Atakutetea na atakutendea. Kukaukiwa si mapenzi ya Bwana. We don't operate with a normal economy iko na inflation. Tuna operate na economy ingine ya Mungu. Haleluya. Anakufanyia njia, anakuletea njia, analeta njia ingine. Haleluya. Na wewe unapanda, na yeye Mungu anakuletea njia ingine. Haleluya. Praise the Lord. Hawa mabinti zangu hii mwaka wamepata kazi. Haleluya. Mwingine amelipiwa akaenda akasoma apate promotion. Mwingine amepata kazi kukiwa tu kumekauka. Haleluya. Na alikuwa anashangaa, nani atanitafutia kazi? Ndadi angekuwa si angefanya connection. Lakini hata ndadi akiwa yuko, Mungu amefanya connection. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tujue ya kwamba we serve a very faithful God. Na wewe unapomtumikia, mtumikie na moyo wako wote. Hata ikiwa huna pesa unaweza toa. Kuja hapa kanisani katikati ya wiki, vyeka, limia maua, kata maua, fagia, okota makaratasi, hakikisha nyumba ya Mungu iko safi. Haleluya. Unasema hakuna kazi, si ukikuja na omo alafu uoshe hizo madirisha, si zitakuwa zina shaini. Tukikuja hapa tunafurahia. Bwana asifiwe. Hata hizi viti unaweza osha zikakaa safi. Kuna wakati mwingine wadada wengine walisisugua wakazugua, ukawa unaona kama ni mpya na ni nzee. Kuna kazi unaweza fanya hata kama huna pesa ya kutoa, unaweza toa nguvu zako. Praise the living God. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu, na wakati unamtolea usiwe na kashwishi. Wakati unatumikia Bwana na fungu za kumi na sadaka na mazao ya kwanza, ujue utajiri uko na Mungu wetu. And he is able to make all grace abound towards you, even to have abundance for every good work. Baba, twashukuru wewe umetenda ndani ya maisha yetu. Umetutetea, umetupigania, umetufanyia njia mahali hakuna njia. Umetetea watoto wetu, umetetea afya zetu Bwana. Na Bwana, tunapokutolea hizi sadaka, tunaomba ukasipokee na ukakanye maadui wa kila aina, ukakanye giza ya kila aina, na ukatuonee neema, na ukatuonee kibali, na ukapokee sadaka zetu Bwana. Tunatamka kupanuka. Hali ya nchi haiko vizuri, lakini wewe ni Mungu ubadiliki. Watu wako unawalinda na kuwatetea. Tutetee na utupiganie vita. Kusiwe stress ndani ya maisha yetu. Tusilale bila kulala, maana wewe ndiye tunayekuabudu. Na kwa madhabahu yako Bwana tunatoa sadaka na fungu za kumi na mazao ya shambani, tukaone neema, tukaone rehema, tukaone nguvu. Mungu wetu, tukuka, maana hakuna aliye kama wewe. Twakuabudu Bwana, twakusifu, twainua jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Tumtolee Bwana sadaka. Tuanze na watoto, watoe na waende wakakunywe uji yao. Karibuni, karibuni watoto, tutoe sadaka. Amen. God bless you. Hallelujah. Amen. Amen. God bless you. Amen. Bwana akubariki, Bwana akubariki. God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Bwana akubariki. Amen. Bwana akubariki. Amen. God bless you. God bless you sana. Bwana akubariki.
Amen. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. Bwana akubariki. Amen. Amen. God bless you. Hallelujah.